Mwa Rais, karibu sana Siha yetu.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa kuweza kufika hapa na kuweza kuzindua jengo kubwa la maabara, maabara ya kisasa kabisa ambayo imegharimu serikali fedha nyingi. Na sisi kama Wizara ya Maji tumeshasema mara nyingi hatuwezi kuwa kikwazo. Tunashukuru Mungu, Mheshimiwa Rais pia aliwezesha Wizara ya Maji na tumeweza kuhakikisha maji katika jengo hili muhimu yapo katika floor zote mbili, maji yanapatikana vizuri kabisa.
Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndo anatusaidia kuhakikisha kwamba lengo lile ambalo Watanzania wanalisubiri linafikiwa. Tumeweza kutekeleza miradi nchi nzima. Tunatekeleza miradi maeneo yote, tunatekeleza mjini, tunatekeleza vijijini. Lakini mwisho wa siku katika utekelezaji tunaofanya ni kuhakikisha tunafikia hiyo asilimia 95 mijini inapofika 2025 na asilimia 85 vijijini.
Kama tunavyofahamu, maji ni uhai, maji ni afya. Kwa hiyo tayari maji haya yataenda kuongeza chachu katika maabara hii, kwa sababu watendaji wa hapa wanahitaji sana huduma ya maji ya uhakika. Na kwa sababu kwa wilaya ya Siha maji yanapatikana kwa zaidi ya asilimia 90, basi tunaona kabisa utendaji kazi wa maabara hii utakuwa ni mzuri sana kwa sababu maji yapo ya kutosha.
Na jukumu la serikali ile tunaposema asilimia 85, asilimia 95 sio kwa ajili ya majumbani tu. Hiyo huduma lengo lake ni kwamba mpaka kwenye taasisi. Ina maana kwenye mashule, kwenye hospitali, kama hospitali tu ambayo leo Mheshimiwa Makamu wa Rais amezindua, huwezi ukawa na hospitali ambayo haina huduma ya maji.
Lakini vile vile kwa mkoa wa Kilimanjaro maji yamepatikana kwa asilimia kubwa, ni asilimia zaidi ya 83 kimkoa. Ukichanganya wilaya zote ukatafuta usagawio lake ni zaidi ya asilimia 83. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kwa mkoa wa Kilimanjaro huduma ya maji safi na salama kwa kweli tunamshukuru Mungu imekaa vizuri.
Mipango tulio nayo na kwa jinsi serikali inavyotuwezesha eneo la fedha, tuna uhakika hata hiyo asilimia 100 tutaifikia kabla ya 2025, Mungu akituwezesha.
Lakini vile vile tutambue kwamba tunapoona kwamba miradi yetu inaleta maji ya kutosha, maana yake vyanzo vipo vizuri. Kwenye hili naomba niwapongeze sana wenzetu wa Bonde la Pangani kwa kufanya kazi nzuri ya kuweza kusimamia vyanzo vya maji, lakini vile vile ninawapongeza wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro, wameweza kuelewa na kuwa wastaarabu, wanafanya shughuli zao za kibinadamu, lakini maeneo ya vyanzo vya maji wameyaheshimu sana. Kwa hiyo kwa sababu ya vyanzo kuwa vizuri, ndio maana hata miradi mikubwa ambayo imeweza kutekelezwa hapa kwenye mkoa wa Kilimanjaro inakwenda vizuri. Nitoe wito kwa mikoa mingine yote tuige mazuri ya mkoa wa Kilimanjaro kutunza vyanzo vya maji. Lengo tuendelee kupata maji mengi, maji miradi iweze kuwa endelevu, lakini vile vile tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, jitihada zake, dhamira yake ya kuona tunamtua mama ndoo kichwani, basi tushirikiane kwa pamoja, twende kwa pamoja tuweze kufanikiwa vizuri.